Darasa mazuri lilosheheni ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani. Limetujia darasa mazuri lilosheheni ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini. Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutuliza, Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutuliza.
Jamani, ndugu zangu wa Kiislamu, leo nataka tukumbushane machache yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ingawa machache kwa kuyatamka, lakini kwenye uzito wake ni makubwa sana. Kama utakuwa umeyazingatia vizuri, yatakusaidia hapa na kesho tuendako akhera. Sisi tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tuliambiwa kwamba haukuanza kwetu sisi, kama aya inavyosema, mmefaridhishiwa kufunga kama walivyofaridhishiwa walio kabla yenu. Maneno haya yanatoka katika Qur'an tukufu, ambacho hichi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, swala la funga sio jambo la mzaha. Kama tutakuwa tumeitumia vizuri funga yetu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi naamini tutaona faida yake hapa ulimwenguni na huko kesho akhera, kwani tumeahidiwa kwamba kinywa cha aliyefunga ni bora zaidi kuliko harufu ya miski, kwamba unaona uzito wa funga unavyoonekana. Kwa hiyo mimi naona hili swala tulizingatieni vizuri sana, tutaona faida yake kwa siku chache tu ambazo tutazifanyia kweli huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naamini kwa hayo machache niliyozungumza, je, kati yetu kuna swali lolote ambalo lime?
Mimi nina swali ustadhi. Kuna tetezi nimezisikia, mtu akiwa safarini hatakiwi kufunga na badala yake atafunga siku zijazo. Je, lina ukweli ndani yake?
Ndiyo kabisa, ukweli upo, kwa sababu safari yenyewe iliyozingatiwa, lakini tuelewane vizuri, sio safari ya masafa tu la lisali moja au mawili. Safari hii ambayo itakuwa inajulikaniwa na sheria ya dini na masafa yake unajijua, pengine utakuta siku mbili tatu upo safarini, basi wewe unaruhusiwa kuiacha kwa kipindi kile, kisha baadaye kuja kuilipa. Lakini ni makosa makubwa mtu kuacha kufunga kisa kusingizia safari. Safari yenyewe ya kutoka mjini na shamba ni makosa kwa kweli, haifai kuachwa tena, ni makosa makubwa kweli kweli kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu. Nadhani nimeeleweka na hili.
Asante ustadhi, nimekupata. Lakini ni ipi hukumu ya mtu anayefikiwa na Ramadhani akiwa mzima wa afya na wala hana safari, lakini anakula na kunywa kwa makusudi?
Hukumu ya mtu kama huyo, kwanza ajijue funga ile hailipiki, hata afunge muda wa mwaka mzima, lakini hawezi kuilipa funga ile ikiwa ameacha funga bila ya sababu ya msingi. Na pia atakuwa amejibebesha dhima kubwa ya dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, na mtu huyu hana malipo zaidi ya moto.
Na moto ambao umewekwa kule, ndugu zangu wa Kiislamu, ni moto mkali. Leo tunaona moto huu tu hapa majumbani tunaopikia ubwabwa, ukikunguza tu unavoruka. Sikwambii uje upate moto wa huko, itakuwaje? Ndugu zangu wa Kiislamu, tujitahidini kufanya mema, maana moto wa huko si mchezo, tena ni hatari kweli kweli. Nadhani hapo tumeelewana vizuri.
Ndiyo, mmekupata. Asante ustazi kwa ufafanuzi.
Sawa, nashukuru. Je, kuna yoyote mwenye swali?
Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani. Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea.
Sabra, hivi mbona unakuja kukaa kwa hapa hivi unavyofanya kweli usi aibu hii?
Kwani vipi?
Wewe unakuja kula nje wakati unajua fika huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe unavyofanya unaona sahihi hivi?
Mimi sijafunga kwa sababu na sababu zangu binafsi, kwa hiyo siwezi kufunga.
Sawa, sababu zako binafsi, lakini sio kwa hapa. Umeruhusiwa kula ndani, sio hapa nje hadharani.
Sasa nijifikia nini na wakati sijafunga kweli?
Ah, ina maana unaongea tu rahisi rahisi eh? Unaujua uzito wa funga lakini na ile daku ambayo umekula tu ilikuwa ina faida gani kwako?
Niliamka usiku, nilikuwa na njaa nikala yote. Sasa si mwenyewe hujaamka.
Hey, huu kweli mtihani kwa kweli. Lakini sikiliza ninavyokuambia Sabra, huu si ustaarabu wa Kiislamu. We kama una sababu zako za msingi tumia ndani, sio kwa hapa kunitia aibu mimi. Mimi na heshima zangu hapa, mtaa mzima unanijua mimi ni mtu wa aina gani. Leo akinikuta hapa unakula, mimi nitajisikiaje yani?
Vyovyote utakavyojisikia, lakini mimi ndo nakula.
Mtihani kwa kweli. Hii jambo sijalipenda. Ingia ndani, mimi nakwenda zangu hivi. Usinitie aibu na kuomba Sabra, ingia ndani. Kama hukufunga huku nini, wewe ingia ndani, utajua na wewe mwenyewe na Mungu wako. Lakini hivi unavyofanya sivyo. Mimi nakwenda zangu, lakini nakwambia hapo uondoke.
Mpishi.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Jamani nye. Yaani mnaanza kufutari hata mimi sijaja. Baba mjengo.
Ndio ushaingia, karibu kula.
Ah, mambo sio mambo mazuri bwana. He?